Binti wa Kahaba. Sehemu ya 14. Ilipoishia. Hakujua Zunga hajawahi kwenda kwao bali yule aliyemgonga alikuwa baba yake, hilo hakulijua. Haraka safari ya kwenda kwa Zunga ilianza. Endelea. Alifika kwa Zunga akaangalia mlango ambapo aligundua ulikuwa imefungwa kwa ndani, jambo lililoashiria Zunga alikuwepo ndani, pengine amelala. Alisogelea mlango ule akasita kidogo, kisha akajisemea, sasa naogopa nini wakati nimekuja peke yangu? Niache ujinga mie. Aligonga hodi, Zunga akafungua na baada ya kumuona ni Faraja, alimshangaa akamwangalia juu mpaka chini akamuuliza, vipi Faraja, kuna usalama mbona asubuhi asubuhi? Ngoja basi niingie ndani kwanza, au kuna wifi mwingine humu? Hapana, lakini umenitisha na mbaya zaidi umevaa sare za shule. Aliongea Zunga akampisha Faraja ambaye aliingia ndani na kukaa kwenye sofa. Zunga akarudishia mlango akaingia na kukaa kitandani kisha akamwangalia Faraja na kumuuliza, ehe, Faraja, nini asubuhi hii? Sasa asubuhi si ndio tamu au wewe unapenda jioni? Haha, acha utani wako wewe, kuna shida? Hamna shida, mimi leo sijisikii kwenda shule, nataka nishinde na wewe mpaka jioni. Zunga aliposikia maneno ya Faraja alijua ni utani, lakini kadiri muda ulivyokuwa unaenda alikuja kugundua kuwa Faraja alikuwa anamaanisha. Zunga hakukubali kabisa, hivyo walianza kubishana sana. Alikuwa anamwambia Faraja atoke aende shule, lakini Faraja aligoma kata kata mpaka akaanza kulia. Zunga alivyoona Faraja analia alimwonea huruma, akaanza kumbembeleza na aliponyamaza aliwasha TV wakawa wanaangalia.
Hakuna simu wala kompyuta.
Sasa hii mikaratasi sisi ya nini?
Hakika ni za kwetu. Kimya wa muda mrefu, Faraja pale sofani alianza kukaa kimtego mtego. Alipandisha sketi yake juu, kitendo kilichofanya skini taiti aliyoivaa yenye rangi nyeusi ya kuteleza kuonekana. Ingawa Zunga alitupia macho mapaja meupe na malaini ya binti yule yaliyojaa jaa kiaina, hakuongea, alijifanya yupo bize anaangalia TV. Na Faraja alipoona haitoshi alivua sketi pamoja na shati lake la shule, hivyo akabaki na skin tight chini juu, akabaki na kikata mikono chepesi cha mtelezo cha rangi nyeupe. Akamuuliza, vipi, unataka kwenda kuoga au vipi? Hapana Zunga, mimi sijaja kuoga hapa, unajua Zunga siku ile. Niondokee Faraja, usinifuate, naomba uwe na adabu. Adabu gani unataka? Mimi na Vivian unajua tupoje sasa, unataka nini? Nataka hiyo hapo nini? Nataka penzi lako, alijibu Faraja huku ananyoshea kidole pipi rungu ya Zunga. Faraja, sitaki ujinga, nitakutoa humu ndani sasa hivi. Hamna bana, natania, ila hapa panawasha hata sijui kwa nini, nisaidia kuikuna kidogo. Aliongea Faraja kwa sauti ya kudeka, akashika mkono wa Zunga na kuuelekeza kwenye skin tight yake kwa mbele usawa wa tamu, kisha akabana mapaja akisema, hapa ndio panawasha, nikune juu juu, ila skin tight sintaivua ili usije kunitamani, pia usiingize ndani, nikune juu juu, osh, hapo hapo. Zunga alipohisi lile joto la mapaja ya Faraja pamoja na ule mtelezi wa skin tight, mzuka ulianza kumpanda, akawaza, aka katoto sijui kametumwa au wananitega mamae, minampa anachotaka, siwezi kufa kwa kiu baharini. Aliwaza kisha akaanza kupapasa pale kwenye tamu ya Faraja. Wakati huo amelala kwa mgongo anatanua miguu na kubana. Wakati anaendelea na zoezi lile, Faraja taratibu alipeleka mkono wake kwenye lollipop ya Zunga na kuanza kuipapasa taratibu, na alipoona bukta aliyokuwa amevaa Zunga inamkera aliishusha mpaka magotini. Muda huo Zunga mzuka ukazidi kumpanda. Alianza kumvua Faraja taiti taratibu huku anachezesha ulimi wake kwenye kitovu cha Faraja kama anachora umbo la duara. Muda huo Faraja anajinyonga ngonga tu pale kitandani. Povua ile skin tight aliona kitumbua cha Faraja. Wow! Alijisemea Zunga, na bila kupoteza muda aliingia katikati ya miguu ya Faraja na pipi rungu yake ikalenga kwenye utamu wa Faraja bila kulengeshwa. Akaanza kuingiza taratibu na dozi ikaanza. Baada ya round ya kwanza Faraja alimuuliza, penzi langu na la Vivian lipi tamu? Sijui kwa sababu Vivian sijawafanya naye, hata wewe ni bahati mbaya tu imetokea.
Aha, huogopi kunidanganya na ulivyokuwa unakuja kwetu usiku mnafanya unadhani nilikuwa siwasikii. Acha utani, mimi sijawahi kuja kwenu usiku wewe. Tena mara ya mwisho kwa taarifa yako ulifanya na mimi, Vivian alisema amechoka. Aliongea hayo Faraja na akaanza kumweleza Zunga yote mwanzo mpaka mwisho. Ndiyo hivyo bana, ile mara ya mwisho ulifanya na mimi ukijua ni Vivian ukaniambia mpenzi leo umeweka nini, mbona ya ukweli sana au unabisha? Aliropoka Faraja akazidi kushangaa sana na aliapa kuwa hajawahi kuja kwao. Kaongee na Vivian akueleze nani alikutia malaya nyie tena toka kwangu, kumbe ndiyo tabia yenu. Sasa kama sio wewe ni nani au nilitiwa na mashetani? Usiniulize mimi, toka kwangu. Alibwata Zunga na wakati Faraja anashangaa Zunga alianza kumvuta akimsukuma atoke nje. Jamani nisamehe, ngoja basi nivae nguo, nitatokaje uchi? Toka mbwa nyie tena msinizoe. Tena alimtoa uchi na kumtupia nguo zake. Kwa bahati hakuna aliyemwona, yaani Zunga alikasirika aliposikia mchezo wa mabinti hawa na kumsingizia yeye. Upande wa Faraja alishapata ukweli kuwa Zunga hakuwahi kuja kwao, ila swali likawa ni nani alifanya naye mapenzi siku ile usiku. Woga ulianza kumtawala, akahisi lazima kuna mchezo Vivian amemchezea. Siku hiyo Vivian alikuwa wa kwanza kutoka shule na alipofika nyumbani alimkuta baba mdogo wake peke yake nyumbani, akamsalimia ila baba yule hakuitikia. Vivian hakujali, alielekea chumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo za shule. Akiwa chumbani alisikia mlango unagongwa kwa fujo, akauliza, "Nani wewe? Subiri navaa. Fungua mlango malaya wewe, unavaa nini? Yani wewe ndio wa kunifanyia hivi mimi?" Sauti kutoka nje ilisikika ambapo alikuwa ni Itaendelea.